Hivi bilioni 6 unaenda kuchukua wachezaji kwa mkopo. Bilioni 6 hiyo ambayo inatumika. Kamchukua Jonathan Sowah bure, Selemani Mwalimu kwa mkopo, Neo Maema kwa mkopo, kaenda kumchukua Lucien Droku kwa mkopo.
Ndoloke mkopo.
Hiyo ni bilioni 6. Unaweza kutumia bilioni 6 hapa. Maana yake hapa kuna unafiki ambao unafanyika na lengo lake aondoke Mangungu amweke mtu ambaye anamtaka yeye, ili sisi wanachama tuendelee kubaki kuteseka. Sisi tunazo vidai haki, tunadai haki ya kweli. Kwa hiyo mimi ninachokisema, ndugu zangu wamesema hawa naona wamechelewa kumpa muda, sisi tunataka tumpe muda masaa 72 Mohamed Dewji atoke awe amekuja kutuaga kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Simba kwa wakati huu uliokuwepo, kwa sababu ana hoja ya msingi ya kutuambia. Hivi bilionea namba 1 Tanzania unakosa, tunafungwa fungwa ovyo hapa katikati.
Yanga wametupiga mara 6.
Yanga mara 6 mfululizo, lakini pia unakimbia mpaka kwenye mechi ya fainali.
Sasa 72.
Tumempa masaa 72 Mohamed Dewji amebeba vilago vyake aende. Simba sio timu ya familia. Simba sio timu ya kupewa mkopo. Kama alikuja Simba kwa ajili ya mkopo, kwa nini asiseme? Na kama anaona bilioni zake ni nyingi, sisi wana Simba tuko mashabiki zaidi ya milioni 20. Atuambie tutachanga hata kwa 10,000 10,000 tutamlipa hela zake.
Kwanza hatudai.
Unanielewa? Kama anaamini kuna sehemu kiongozi wetu au kuna sehemu palisainiwa kwamba anaidai Simba, na tutakwenda kuhakikisha mpaka hiyo benki ambayo aliingizia hela ya madeni yake, tutachangishana, tutampa hela yake. Lakini kwa wakati uliofika abebe vilago vyake aende, kwa sababu sisi hatumuelewi. Na kama inawezekana yeye anaona namna gani vipi, utajiri si upo? Kwani utajiri mpaka uwekeze Simba? Kuna mbaazi Lindi zinalimwa huko, aende akanunue mbaazi. Kuna ufuta Lindi unalimwa huko, akanunue ufuta. Kuna korosho huko, nazo biashara, sio mpaka Simba tu. Unanielewa? Kwa sababu katengeneza leo brand ya nini, kwa sababu kile kiroba mtu ambacho anacho mpaka sasa hivi, baada ya kusema mimi kiroba chake ninacho cha ngano ambacho kina nembo ya Simba. Unanielewa? Kwa sababu anatengeneza ile ngano, tunanunua wapi? Tunamuuliza swali la msingi. Si ametengeneza nembo ya ngano kupitia nembo ya Simba, ile ngano iko wapi? Si mbona hatuioni? Kinaonekana kiroba kimoja kimoja tu. Kwa nini unaficha? Kama wewe kweli uko Simba kwa maslahi. Kwa kama yuko Simba kwa ajili ya maslahi binafsi na kujiwekezea yeye, sa msingi sasa hizi atupiche, kwa sababu sisi tunataka Simba ya kufanya maendeleo. Lakini pia kaahidi kujenga uwanja. Uwanja huu Mo hajajenga mpaka leo, mpaka anakuja kufikiria mzabuni wa jezi ambaye tutengenezea jezi ndio ameweza kuweka mawazo ya kujenga uwanja yeye. Na hawa zabuni hawaletwi na Mo, wanaletwa na mwekezaji na mwenyekiti wetu Mangungu. Angekuwa analeta Mo, sasa hivi angekuwa ashapiga vita muda mrefu. Kwa mfano hapa ndugu zangu wamelisahau lile dili la Wodi DP Wodi, lile litafutwa na mwenyekiti wetu Mo. Baada ya kuona lile dili linataka kukamilika, yeye akazunguka kwenda kula, akamfukuza, akamwambia tukutaki wewe, wewe una timu, mwenye timu Mangungu aje Mangungu hapa. Kwa hivyo vitu lazima sisi tukae tu tunajiuliza, tusio tunabeba tu eti tunabeba huku tumeenda huku, tumeambiwa hivi tumekwenda, tumeambiwa hivi, lazima tubadilike ili tutengeneze timu. Lakini pia tunakemea mtu yoyote ambaye anafikiria kumfanyia vurugu au kumpiga Mangungu, mtu huyo tutazaa naye. Kama anatafuta mtoto wa kiume tutampa, wa kike tutampa. Kwa sababu Mangungu haendi kusajili mchezaji hata mmoja. Na wala mwanzo wa msimu Mangungu asemi mimi nitamsajili fulani na wala nimeweka bilioni 20 ya kusajili. Inayosajili ni bodi ya Simba ambayo imewekwa na Mohamed Dewji, bodi kivuli. Kwa kuna wakati tufike wana Simba tuweke neno nguvu moja ili tuondoe maadui zetu ndani ya Simba ili kwa ajili ya kujenga Simba. Hakuna muhindi anayejua mpira, Wahindi wote wauza mbaazi, Wahindi wote yani ndio hamna hivyo muhindi. Mimi nimemaliza kwa hilo.
Dakika moja tuondoke. Tuvae summary. Tunamalizia jamani, tunamalizia. Tunamalizia, mtuvumilie tu. Tuendelee.
Habari za saizi waandishi wa habari. Mimi.